Ibara huyu aliye mbele yangu ni Mr. Ndonya ama Ndonya, shabiki na mwanachama klabu ya Simba ambaye kwake nyeupe ni nyeupe na nyeusi ni nyeusi. Leo Simba anapasuka goli 1-0 kwenye nusu fainali ya pili ya Ngao ya Jamii na anakwenda nje, anasubiri mshindi wa tatu siku ya Jumamosi, Jumapili. Bwana Ndonya, kwanza pole kwa kipigo, lakini pili, nini kimeigharimu Simba yako leo?
Pole kwa kipigo, naweza kusema asante. Ukisema kwa nini Simba yangu imegharimu leo, kwanza cha kwanza fitness haikuwa ya kutosha. Alafu cha pili muunganiko wa timu. Tatu kukaa pamoja, wachezaji kujuana. Huyu anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza hivi, anacheza vile. Hivyo tu basi. Yeah.
Kwa vitu vitatu ndio vimegharimu klabu ya Simba leo.
Uzoefu, fitness ya kutosha, sawa, na muunganiko wa timu. Yaani jinsi mtu anakaa wapi, nipige pasi wapi, niingie wapi. Tunaona wenzetu wanapiga pasi hapa, najua nikimpiga pasi yao, anampiga pasi Pacome, Pacome na kuja hivi anapiga pale, tunafunga goli. Yeah.
Kwa hiyo sio kwamba Yanga ni bora leo na mwana wafungeni.
Yanga, ubora wa Yanga ndio huo tu. Sio kwa bora wachezaji, kwa bora sana kuliko Simba. Simba wachezaji bora. Sema Simba walikosa mechi za mashindano kama hizi. Hawakucheza. Tokea timu imeanza kuisajili, hawakupata mechi nzuri kama hii ya Yanga. Ila kwa leo tumeona madhaifu, uzuri wa timu na udhaifu wa timu tumeona. Na maana udhaifu wa timu ni kwamba timu haina fitness ya kutosha, na kingine kwamba wachezaji bado muunganiko wa timu haujawa sawa. Nani aanze, nani abaki? Kocha mpaka sasa hivi bado ana kama kigugumizi hivi kwamba aanze nani abaki nani, mpaka sasa hajajua. Ina maana ni imani yangu mimi kwamba ligi ikianza mechi mbili tatu nne zinazokwenda, basi tutapata kikosi kizuri, tutapata timu nzuri, itakuwa tayari na muunganiko na fitness ya kutosha. Yeah.
Kwa hiyo msimu huu mnatengeneza timu kwa ubingwa Marigi.
Mimi na imani kwa msimu huu tuna uwezo wa kuchukua ubingwa, tuna uwezo wa kutengeneza timu kwa muda mfupi ikachukua ubingwa, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kila mchezaji anataka kuipambania jezi ya Simba. Sio kama kipindi kile wale ambao tunataja bwana huyu sio mchezaji, sio mchezaji, mpaka tulikuwa tunasukumana. Sasa hivi kuna wachezaji ambao ukiwaangalia wanataka kuipambania jezi ya Simba. Kwa hiyo ni swala la wao kukaa pamoja, kuwatengenezea fitness ya kutosha, saa mazoezi ya nguvu, mwili ikae sawa, kazi ianze.
Kwa hiyo Miguel Gamondi anaifunga Simba mara tatu mtawalia, anakuwa kocha pekee mwenye hiyo rekodi kwenye hii miaka karibuni, lakini pia anakuwa kocha wa kwanza kuwafunga makocha watatu tofauti wa klabu ya Simba, Kamla Benchika, Kamla Robertinho na leo Kamla Fadlu. Gamondi ni mfupa mgumu kwa klabu ya Simba.
Siwezi kusema mfupa mgumu kwa sababu alikutana na timu ambazo bado hazijakaa sawa. Timu ambayo amefunga yeye, timu alimfunga Benchika, akamfunga sijui Robertinho, leo anamfunga huyu. Huyu amemfunga sio kwa udhaifu sana wa kocha. Ina maana kocha amefungwa kwa sababu timu yake kwanza ndo kwanza anaikusanya, anaweka sehemu moja. Kwa hiyo amefungwa kutokana na kwamba nani ampange, nani abaki, nani aanze, nani afanyaje ile, alikuwa bado hajapata. Lakini na imani kwa mechi nne mbele atajua nani aanze, nani abaki, huyu yuko vipi, huyu yuko vipi. Yeah. Kwa sababu ukiangalia kama leo, kwa mimi binafsi nilipenda Kijili aanze, Kapombe akae bench. Yeah.
Kwa hiyo leo ulitegemea angeza Kijiri ingekuwa.
Yaani kwa mimi binafsi nilitegemea kwamba leo Kijili ataanza, Kapombe atakaa bench, kwa sababu ukiangalia Kapombe mchezaji mzuri na mchezaji mwandamizi ndani ya Simba na amefanya makubwa ndani ya Simba, amecheza muda mrefu ndani ya Simba. Kwa hiyo kuna wakati atakiwa sasa una change. Yaani usiogope kuchange kocha kama kocha. Ila na imani kwamba kocha huyu kwa sababu ni kijana na mwenyewe ukimwangalia anaweza kukimbia kimbia mazoezi, anajua kama huyu yuko vipi, yuko vipi. Na imani naye kubwa sana kwa sababu ni kocha mzuri sana ukimwangalia. Hata ufundishaji wake, hata mpira wake unavyochezwa, unaona sio kama makocha ambao wanapita kocha ambaye anacheza viungo tu. Huyu ni kocha ambaye namba 10, namba 10, namba 9, namba 9, 7 7 8 8. Ndio yuko hivyo. Na mpira ukipokonywa, unaona kama mkwala. Mpira kicheza wao tunakimbiza. Tukicheza sisi tunakimbiza. Si umeelewa? Kwa hiyo vile sasa kilichoshinda sisi kama nilivyosema mwanzo kwamba tulikosa fitness za kutosha, tulikosa pumzi za kutosha. Yeah.
Bwana, nambari 17 kwa Simba ni Debora Fernandez Mavito nyo anasema.
Mavamba.
Sasa hiyo Mavamba ndo anasema leo ni Mavito ana vitu vingi sana kuja. Sasa nataka uniambie nini Makonde?
Yule mchezaji ndio maana kipindi kile anapiga kelele kwamba huyu bwana huyu atoke, atoke. Yule aliyotoka yule.
Clatous Chota Chama.
Yule mchezaji ametuendesha yule mchezaji, mimi simpendi yule kumuona, hata kumuona kusimpendi.
Chama mpendi tena?
Atuendesha nini yule mchezaji? Sio yule tulikuwa tunagombana hapo uwanjani. Nilikuwa namponda sana mchezaji.
Alivyoondoka sasa nakwambia usajili wa kwanza Simba wanaofanya. Usajili wa kwanza Simba wanaofanya. Mchezaji mzuri kwanza kumtoa Chama pale.
Ndio usajili bora.
Hata kama wangeacha kina Chasambi wale kina Baruani kina nani kina Karabaka. Yaani kumtoa tu yule, yani alikuwa kama kirusi kwa sababu yule alifika hatua. Yaani anaamua kwamba leo namkanyaga mchezaji makusudi nipewe adhabu nikapumzika nyumbani. Leo nagomea sichezi. Na akifika kocha kocha akifika aingia kwenye mfumo, yani aingia kwenye mfumo wake yeye. Mashabiki kwenye mfumo wake, yani yeye kwamba yeye ndio TV remote sio TV. Atuendeshe kwa makocha mpaka. Kwa hiyo ikafika hatua nikawa namchukia, sio kumchukia kimaisha, kimchukia kimpira kwa basi kumtaka Simba muda mrefu.
Kwa hiyo Mavambo ni mrithi sahihi wa namba 17 ya Simba. Clatous Chota Chama aliondoka.
Sio mlisi. Sema zaidi ya mlisi kwa sababu huyu jamaa ana vitu vingi. Ngoja basi. Yule jamaa ana vitu vingi. Kwanza ana ufundi kumshinda yule. Cha pili anaweza kukaa na mpira. Cha tatu anaingia. Simuona anacheza rafu. Yule alikuwa anacheza rafu. Yule software mpira akaandika vile anacheza rede. Yaani usimguse yani. Anacheza vile anacheza rede yani. Sasa huyo anaingia, anachukua mali, anapunguza, anafanya vile, wewe ukiingiza mguu anaingiza mguu. Anakaba, yaani unaona mchezaji anaipambania timu. Sio mchezaji unakaa tu vile ni kama bata atakutaga. Yaani mpaka huyu vipi? Kumbe ana jambo lake.
Jambo gani?
Akishaona kwamba msimu akiona msimu unaenda kuisha ndio anakiwasha kidogo, anatia joto kidogo, basi mnapagawa.
Umeanza.
Sasa safari hii ndio wakutana na chuma kile. Muhammad ndio Imo akamwambia sasa wewe mimi mwenyewe mtu wa taasisi, najua taasisi vizuri. Wafanya kazi naye kibao, wewe mfanya kazi wewe mfanya kazi hewa. Chomoka, hoya mchomo wenu huyo. Nikashangaa baadhi ya watu jamani chile kwa nini? Sasa hivi wanamuona Mavambo mzuri. Nikamwambia mnamuona Mavambo. Kuna baadhi wale ndugu zetu wale, Simba wenzetu wale ambao tunapiga piga visingi humu. Tulipiga na visingi mmoja najua mazingira humu. Tumepiga na visingi humu kwa sababu ya huyo. Lakini sasa hivi wasema kumbe ndio ilivyo. Ndio naambia sasa ndio ilivyo vile sasa. Mumwangalie Mavambo. Mchezaji ambaye amekuja ana fitness ya kutosha, bado hajazoea ligi ya Tanzania. Yaani bado hajachemka jasho la Tanzania lile. Akasema sasa niko hapa. Tuna mengi sana kwa mchezaji. Tutajienjoy sana. Tutasahau yote. Hata wachezaji ambao hata mashabiki ambao wanatangaza komedi, oh, anaondokaje? Sita kwenye kwaje? Yaani bila yeye. Yaani mnakuta mtu mkubwa kila siku anasafiri na matimu lakini hakuna kitu hata kidogo. Yaani unakuta mtu mkubwa kabisa anasafiri na timu kila siku lakini hajui mpira hata kidogo. Mimi najua mpira kushinda hata yeye.
Kweli.
Kipindi tunamkata Chama hapa mwisho jamani, huyu mchezaji sasa hivi hatugharimu. Huyu mchezaji sasa anakwenda na upepo wetu sisi. Huyu mchezaji anakwenda na akili yetu. Kuna unamwona? Sasa hivi yule mwangalie Mavambo. Chuma kile. Mchezaji mmoja hatari, fundi mmoja hatari sana. Yaani natamani yule jamaa akiwezekana. Yaani unamwangalia tu muda wote anacheza mpira. Ni fundi mmoja hatari sana Mavambo. Sikia tu jina Mavambo, Mavambo. Debra, Debra.
Kwa hiyo Chama kaanzia benchi Yanga akaingia dakika za mwishoni mwishoni, umeona Chama
Kule ndio hapati namba kabisa. Tena mimi namshukuru engineer. Mimi hapa namshukuru engineer kutuondolea yule mtu. Na nashukuru viongozi wa Simba kusema bwana huyo mwacheni aende. Na nashukuru viongozi wa Yanga kwa kumbizia yule mtu, kumlagai sio kufanyaje ili mradi tu atoke Simba aende Yanga. Yaani ule mzigo ule umetuondolea. Yaani hilo Mungu awalinde. Engineer na watu wake kutuondolea yule mtu tu basi.
ilikuwa ngumu kuondoka
Nimekwambiaje? Yaani ilikuwa ngumu kuondoka kwa sababu viongozi walikuwa wanaogopa. Tukimtoa mchezaji hatuna kazi. Mashabiki na wanachama tutuandama. Lakini nashukuru mimi huyo aliyosababisha Chama mpaka akatoa wazo bwana huyu mchezaji huyu mwacheni aondoke. Naye Mungu amlinde. Na upande wa pili viongozi wote walioshawishiana mpaka kumchukua Chama kumpeleka kule, Mungu awalinde.
bwana,
Hilo linatoka moyoni. Sio kama unanijuaga, sio unanijuaga nikiongea kile. Nyeusi nyeusi nyeupe nyeupe. Mimi ndo kaida yangu ndio hiyo. Aliyomshawishi Chama aende Yanga wote peponi.
Wote
Peponi. Yaani kwa mimi sasa binafsi yangu aliyomshawishi kuanzia upande wa Simba mpaka upande wa Yanga. Upande wa Simba aliyoshawishi kwamba huyu mchezaji tumwache, na upande wa Yanga aliyoshawishi huyu mchezaji tumsajili. Tena kwa mbwembwe. Wote peponi. Na nashukuru sana. Yeah.
Sasa leo jana kwenye mitandao huko mwanachama mwenzenu wa klabu ya Simba, si shabiki mwenzenu anaitwa Mwijaku. Wewe unamjua jua unamsikia sikia. Sasa mwanangu yule ameweka mke kwenye mechi ya leo.
Nampata shabiki wangu.
Kwa hiyo hapa tunapozungumza na wewe, Mwijaku kashapoteza mke huko.
Ataingue kauli tu.
Bila mtu kama kamwagilie moyo kidogo.
Ataingue kauli. Alafu mimi nataka nimwambie Mwijaku. Unajua sisi ni binadamu. Mwanamke ni mtu mmoja kumheshimu sana. Mwanamke ni mtu ambaye anatakiwa aheshimike sana duniani. Yaani mkeo, mimi ushakusikia mimi mke wangu anafanya kitu fulani.
Sijakusikia.
Mimi na mke na watoto watatu.
Unapambana?
Mimi naitwa Baba Hawa, Baba Faisali, Baba Najili. Sitokuja hata siku moja. Kwanza masuala naongea na wewe kumhusisha mke wangu au mwanangu. Jambo masuala la msingi sitaki. Kwa hiyo Mwijaku ndio tunajua ni mtu wa comedy, lakini angalia comedy zake. Asiwe mpumbavu. Mimi mshabiki wake mimi.
Leo analala peke yake.
Kwambia hivi Mwijaku mimi mshabiki wake. Asiwe mpumbavu. Yaani neno mke neno kubwa sana. Yaani mke ana Unaelewa? Mke ana heshima yake. Neno mke lina maana kubwa. Yaani mke ana heshima yake. Mke, mama, baba, sijui nani. Yaani ndugu yoyote ambaye unasema mimi ndugu yangu, awe mke awe nani. Usimhusishe kwenye masuala ya upumbavu. La, wewe kama umeridhika, jitoe mwenyewe yani. Hata kama mke akiridhika bana, mimi naenda kusema hivi. Wewe kama mwanaume mwenye akili timamu usikubali.
Kwa Mwijaku amekosea kumweka mke kibondi.
Amekosea na inatakiwa sombe radhi jamii. Hiyo inatakiwa akae amombe radhi Mwenyezi Mungu.